Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 7 mwezi Aprili 2023 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Ihefu kutokea mkoani Mbeya, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezwa katika uwanja wa Azam Complex majira ya saa 10 jioni, na mchezo utakwenda kuamua ni timu gani ambayo itakwenda kufuzu hatua ya nusu fainali ya michuano mikubwa ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kuifunga Ihefu, embu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comments kwa upande wako unaitakia klabu ya soka ya Simba Sports Club ushindi wa goli ngapi dhidi ya Ihefu? Ifahamike takwimu za Ihefu mpaka sasa, ifahamike wameweza kucheza michezo mitatu katika safari yao ya kufuzu hatua ya robo fainali ya kombe la FA, na michezo hiyo mitatu waliocheza wamefunga magoli 11, wao hawajaruhusu goli hata moja. Na Ihefu ikumbukwe walianzia katika mchezo wa 64 bora na walicheza dhidi ya Mtama Boys na kushinda bao 9-0, lakini mchezo wa 32 bora waliweza kucheza dhidi ya Ihefu na dhidi ya Namungo na wakaweza kwenda mpaka mikwaju ya penati na Ihefu wakaweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa penati 4 huku Namungo wakipata penati 3. Lakini katika hatua ya 16 bora Ihefu walifanikiwa kuitoa Pan African kwa bao 2-0 na ndipo kikosi hiki kikaweza kutinga hatua ya robo fainali na kimeweza kukutana na miamba ya soka ya Simba Sports Club. Lakini safari ya Simba na wao pia walianzia katika 64 bora na Simba mpaka sasa wamecheza mechi tatu wakifunga magoli 13. Simba hawajaruhusu goli hata moja. Simba walicheza 64 bora dhidi ya Eagle Football Club na kushinda bao 8-0, na walipomaliza mchezo huo katika hatua ya 32 bora Simba walicheza dhidi ya Coastal Union ya Tanga na kuweza kushinda bao 1-0, na mara baada ya hapo Simba wakacheza hatua ya 16 bora dhidi ya African Sports na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 4-0. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo huu wa robo fainali dhidi ya Ihefu, basi Simba pamoja na Ihefu utakuwa ni miongoni mwa michezo bora kwa sababu takwimu zinaonyesha klabu ya Ihefu pamoja na klabu ya soka ya Simba Sports Club mpaka sasa zimekutana mara tatu, na katika mara tatu hizo Simba ameweza kushinda mara zote dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ihefu, na walikutana katika mchezo wa ligi kuu ya NBC na Simba wakashinda bao 1-0 mzunguko wa kwanza uliochezwa tarehe 12 mwezi wa 11 2022. Sasa wanakwenda kukutana katika mchezo wa kutoana wa robo fainali kwa ajili ya kwenda nusu fainali kombe la Azam Sports Federation Cup. Kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Ihefu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Robertinho Oliveira ameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao watakwenda kukosekana katika robo fainali ambayo Simba wanahitaji kushinda ili kuweza kusonga mbele zaidi katika michuano hii ambayo malengo yao ni kuweza kulitwaa kombe hili. Mchezaji wa kwanza wa klabu ya soka ya Simba ambaye atakwenda kukosekana ni Augustine Okrah. Augustine Okrah the Magic ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa nje kwa sababu ya majeraha. Kwa sasa mchezaji huyu amerejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini bado hajawa fiti 100%. Kwa sasa anafanya mazoezi peke yake ili aweze kurecover, na akisha recover moja kwa moja atakwenda kufanya mazoezi na wenzake. Lakini mchezaji wa pili ambaye atakwenda kukosekana ni Hassan Dilunga Saleh ambaye kwa upande mwingine naye bado tunaona mchezaji huyu alikuwa nje kwa sababu ya majeraha, lakini kwa sasa bado hajaweza kujumuishwa miongoni mwa wachezaji ambao Simba watakwenda kuwatumia msimu huu. Lakini mchezaji mwingine ni beki wa katikati Mohamed Ouattara Momo ambaye naye pia alikuwa na majeraha. Kwa hiyo mchezaji huyu naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Ihefu. Na mchezaji mwingine ni Shomari Salum Kapombe. Shomari Salum Kapombe aliumia katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Horoya. Kwa hiyo tunaona naye Shomari Kapombe atakwenda kukosekana katika mchezo huu, na Jonas Gerard Mkude naye pia anatajwa kukosekana katika mchezo huu. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa Simba ambao watakwenda kukosekana dhidi ya Ihefu.